Sasa wana Nairobi niwaulize, Kasongo anajua wale wanawake wako na mimba, amejulia wapi kama sio mbea? Ni ombea sio mbea? Ati anasema pia anajua wale wanakomboa mabibi, ni ombea sio mbea? Sasa rais mzima unajuaje wale wanawake wamewekwa mimba hii Nairobi? Ni ombea sio mbea? Ni fala si fala? Aende asiende? Ni fala si fala? Ati tukikuambia umeiba unasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Ni fala si fala? Yangu tu ni kuomba tafadhali, Governor Sakaja na MCAs wa Nairobi, musikope na county kupitia County Assembly of Nairobi. Hiyo motion mnaleta kwa bunge ya kukopa 6.9 billion ni kukiuka sheria. Wana Nairobi hawajahusishwa na wana Nairobi hawataki mambo ya kuchukua nini mikopo. Kweli ama uongo? Na imepangwa na William Ruto pamoja na Governor Sakaja. Na banki ile ambayo inaenda kufanya hiyo kazi, si mnajua ni ya nani? Si mnajua Kasongo kako na ukora mingi sana. Ya pili, nataka niseme William Ruto umejifanya mjuaji sana. Kiherehere mingi. Na iko kawimbo mimi nataka tujibizane na nyinyi ndio tujue Kasongo hii mambo mingi anajifanya amejua DJ amejulia wapi? Tumuimbie ama tusimuimbie? DJ weka hiyo kawimbo.
Kanairo tuseme harambee moja ya kusema one time. Harambee! Harambee! Sisi ni kumwambia William Ruto, alituambia na kama Nairobi alitufungulia chata kama chata tatu, na hakuna hata chata moja tumeona ikinawiri. Na tunataka kumwambia tu sisi kama watu wa jiji ni kwamba tumeona juzi, hiyo ni kazi yako, na tungekuuliza timiza, kwa sababu tunalipa kodi na tunalipa kodi ya kila siku. Tuko na sewer systems zile zinafunga zinalipuka kila siku. Hizo ziwa ni kwamba tunalipia kodi, na tungetaka kuona ziwa zikiwa expanded ili siwa iweze kupeleka water waste. Ile jambo lingine ni kwamba tulikuwa na mpango wa kusiaga takataka Nairobi. Takataka siku ya leo William Ruto akiwa na Sakaja wamekwenda kule kunaitwa Ngana, huko ndio wameenda kutafuta mtu wa kubeba takataka. Saa zile tuna watu wa kubeba takataka Nairobi, watu wana maroli zao, wanataka kuzima mwanabiashara mdogo wa mji wa Nairobi, wakatafuta mtu kutoka Ghana wamlete afanye kazi ya kubeba takataka. Ile kitu tungewauliza ni kwamba Sakaja na William Ruto, kazi ya kubeba takataka kwanza mlipe wale watu wanabeba takataka, kwa sababu mumewanyang'anya pesa zao. Mkishawalipa murudi muwapatie kandarasi. Hawa watu hawezi kuwa na maroli, maroli haina mafuta na pesa ya sudi inapatikana, lakini za wale wengine haipatikani. Kwa hivyo tunataka kuuliza gavana, wewe kwa sababu umeshikamana na serikali kuu na mmetia kidole, mmekuwa na joint venture, sisi tungetaka kuona vitu faragha zikitendeka, na tungetaka kuuliza hiyo kampuni ya Ngana, niwaambie inataka kulipwa kila tani ya takataka 6,000. Hiyo lori ikibeba 30 tons one trip inaenda na 180,000. Inalipwa pesa mingi kuliko lori ya kwenda na mzigo Mombasa. Tunasema hiyo ni ukora na mjue ni pesa zenu zitaporwa. Kwa hivyo tunasema tungeuliza serikali kuu hiyo mambo ya kampuni hiyo ya Mgana, tunasema hiyo kandarasi izimwe, na kama haitazimwa hata mkipeana tutaipeleka kwa mahakama tuivunjilie mbali. Kitu kingine ni kwamba tungetaka mfadhili wa kusiaga takataka. Hatutaki watu wa kuletewa watu wageni wa kubeba takataka. Tuletewa mfadhili, takataka zisiagwe ili takataka siondoke kwa masoko, takataka siondoke kwa mitaa na takataka hata siondoke kwa manyumba. Ama mngetakaje wa Nairobi? Ile jambo lingine ningetaka kuambia ni kwamba tukielekea pande ya afya, tumesembea kabisa. Tumejenga hospitali kubwa kama hapa Kariobangi inaitwa Margaret Kenyatta. Hiyo hospitali tukaipeana na Uhuru kwa KNH. Sakaja amerudi akaja akaitoa kwa KNH akairudisha county, na sasa imeanguka imelala chini. Tungesema hatutaki uongozi wa aina hiyo. Tungeuliza Sakaja, rudisha hospitali KNH iendelee kutupatia matibabu.
Na ile ingine ni kwamba kila mahospitali zetu ni kwamba tungehitaji ziwe na madawa ili wamama hata mahali wanaendaga pale wanaendaga kujisaidia kupata watoto, wacha mahospitali zote ziwe na madawa na kuwe na utibabu wa kutosha, ili mama akienda pale kujifungua anajifungua kiusafi, lakini na mahali safi. Kwa hivyo tungeuliza uzembe ulioko ni kwamba tungeuliza gavana, kwa muda mdogo umebaki, tukubali kurekebisha na uweke Nairobi kwa barabara. Ile ujumbe wa mwisho nitawaambia wenzangu ni kwamba tumekuwa na tabia mbaya ya kumaliza watu wanaitwa biashara dogo, watu wale tunasema watu wa Mearero, watu wa Mearero tunawapiga waende wapi? Sasa umesikia Riggy G amewaambia soko inaitwa ya Tsunami imepewa notice iondoke. Soko ya inaitwa Nyayo Market wamepewa notice. Watu wanaitwa Gikomba wamepewa notice. Hawa watu mpaka kule kunaitwa Sete Cotton watu wanapewa notice waondoke. Mimi nauliza mtu anaitwa Sakaja na mtu anaitwa William, hizi kura mnapiga nyundo, mtahitaji wakati mnahitaji kura za uchaguzi. Ile jambo tungetaka kuambia ni kwamba wewe William Ruto, wewe ulituhakikishia kwamba serikali yako haitakuwa serikali ya ubomoaji, lakini leo tunaona mkulima mdogo ule ulituambia bottom up. Si ama hakutuambia bottom up? Alituambia atakutoa mavumbini akuwekelea kwa meza. Sasa ukimaliza mama boga, umalize boda boda, umalize beba beba, utamaliza hao watu wataishi maisha wapi? Ile jambo ya mwisho nikukuuliza, ukiwapigia nyundo kila siku biashara dogo dogo, huyo mama atalipa nyumba tena na nini? Atasomesha na nini? Na hakuna option unawapea, unawapiga kama hawa ni nyoka waondoke. Tunakuuliza ndugu yangu William, wewe kuwa na roho ya utu na uwe binadamu ambaye ana utu ndani yake. Wale watu wengine umepomolea kule kwetu, umewapomolea hata dururu haukuwalipa. Ile dururu inaitwa ya ridhaa, hata shilingi moja. Mahakama imepea verdict ikakwambia uwalipe pesa yao, mpaka leo hata dururu hakuna mtu amelipwa. Tumeona hiyo mashamba yote. Wewe umeenda kiwanja yetu ya Kamkunji, kiwanja ile inaitwa historic ground, umepokonya wananchi, sasa unajenga manyumba yako. Umeenda kiwanja inaitwa Shauri Moyo Playground, umepokonya vijana kiwanja mpira, sasa unajaza manyumba yako. Tutakula manyumba yako ama tutahama tuende wapi? Wewe ndugu yangu, hata kitu inaitwa public participation, huwezi kuona watu wa Kenya kama watu wa Nairobi ni watu wa kuanza kuketi nao chini, uwaulize tuende barabara hii ama tusiende. Kule kwingine kule uliambia watu ukawatanganya ate kule buffer zone ate za maji. Sasa umerudisha nyumba zako za affordable housing, uwauzie hizi manyumba. Ni kama wale watu ulifukuza ni Waganda ama Wasomali. Huyu mtu kweli mnamwambia tena mpatie two term ama ni one term? Ni one term. Tuseme harambee, harambee. Mimi nauliza serikali ya Gachagua, serikali inakuja ya muungano, mukumbuke Nairobi, na Nairobi muhakikishe kwamba mutainyorosha, muirudishe laini, kwa sababu siku ya leo hakuna mtu ana haja na hawa wakulima wadogo, na hawa wakulima wadogo isije ikawa kazi yao ni kuwa tu hawa vifaranga ya kupiga kura. Wakimaliza kupiga kura wanapigwa mateke. Tungetaka heshima kwao na tungeuliza kazi namna hii, kwa sababu Nairobi tukifanya miradi na county, hii county hailipi dururu, hailipi wale watu wanaitwa supplier, hailipi wale watu wanaitwa contractors, serikali kuu vile vile hailipi. Sasa mkinyonga watu muamalize, wawe kila siku ni kupigwa nyondo na maauctioneer kwa sababu ya kutolipa madeni. Wao watu wetu wataenda dunia gani? Ningetaka nifikishe hapo, lakini nakuambia tukifungua failo ya Nairobi ni failo itaenda page 200. Ili nichukue nafasi hii ni introduce viongozi wale wengine waseme jambo moja, tuende pamoja. Harambee! Wacha nimwaitie mbunge wa Embakasi Central, Major Dong.
Asanti Mheshimiwa Gakuya. Mimi naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni kule kwetu Kayole, na sisi tunajivunia kuwa wana Nairobi. Kwanza nichukue nafasi hii Nikaribishe and I congratulate you Mama Mirandi kwa function mzuri hii yenye umetufanyia leo, na nikaona umebeba wamama na vijana vizuri na umewaambia waingie chango. Akiongea ati watu waende gym. Hawa watu wa Nairobi kila asubuhi ni gym wakienda kutafuta kazi. Kila asubuhi ni gym wakienda kutafuta chakula. Ukiwaambia waende gym hawa watu wa Nairobi, hata hiyo nguvu sasa ya kwenda kujaribu kufanya practice hawana hata kidogo. Kwa hivyo Bwana Kasongo, tunakuomba wana Nairobi, wakati unawabomorea biashara zao, hakuna mashamba wanaenda kuvuna ile kitu watapea watoto jioni. Hawa watu wako na njaa. Wakati umebomoa soko, hapo kuna watoto, kuna wamama, kuna wazee, umeua maisha yao na umeua kabisa. Kwa hivyo tafadhali tunakuomba, tafadhali hii ubomoaji yenye unafanya Nairobi, Bwana Kasongo, wachana nayo. Hawa watu wenye unabomorea, wewe ndio ulikuwa umetudanganya ati tuanze kusema bottom up. Tunaenda pale tunaambia wamama ati tunawapeleka juu, ati tunawatoa chini tunawaleta juu. Saa hii badala ya kuangalia wakati hawana hata chakula, wewe unahakikisha ile biashara kidogo wanafanya unawaua. Sasa Bwana William Ruto, sisi tunakuomba, hata kama tulikosea kukuchagua, tuheshimu sababu tulikupea hiyo heshima. Lakini 2027 mimi nikisikiza watu wa Nairobi na nikisikiza wa Kenya, William Ruto nashangaa kwenye unapitia. Kwa sababu nikisikiza Nairobi tuko na kabila zote. Nikienda kwa Wajaruo wanasema one term, kwa Waluhya one term, kwa Wakikuyu, kwa Waria. Sasa atapitia wapi? Mheshimiwa Gakuya, nimesikia ukiongea maneno ya Sakaja hapa. Sakaja tulimpatia kazi 2022. Tukampatia mandate ya kuwa in charge ya Nairobi yote. Wakati amefanya kazi miaka 2, amerealize ile kazi tulimpatia ni gumu na hawezi fanya. Ndio akaona ile kazi yeye anaweza ni ile ya kuiba. Akaenda akatafuta yule mwizi mwingine, wakaenda wakaandika mkataba. Ile kazi tulikuwa tumemwambia angalie wana Nairobi maneno ya maji, maneno ya siwa, akaipeleka national government. Sasa Sakaja akikuja kusema anataka kuwa governor wa Nairobi, anataka kurudi akuwe governor, afanye nini? Na ashatangaza mbele ya watu ati yeye kazi hawezani nayo, ama sio hivyo? Wakati alichukua ile kazi tulimpatia akapeana State House, hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema ameshindwa na kazi. Ya mwisho, Mr. President, sisi kama watu wa Nairobi tunakuona unapigania Nairobi, unasema unapigania hospitali ya Nairobi Hospital. Tafadhali Mr. William Ruto, sisi wana Nairobi hatuwezi kujipeleka Nairobi Hospital. Ile bei inalipishwa pale Nairobi Hospital, sisi hatuwezi jipeleka. Mahali tunaweza kujipeleka, tunaweza kujipeleka pale Mama Lucy, tunaweza kujipeleka pale Mbagathi, tunaweza kujipeleka pale Kenyatta. Ukienda pale Kenyatta hakuna chakula. Ukienda Kenyatta hakuna dawa. Ukienda Kenyatta mashini zenye ziko hapo ni watu wanafanya biashara ndani ya hospitali. Kwa hivyo tafadhali tunakuomba William Ruto, wakati unaenda kuongea maneno ya Nairobi Hospital, hausaidii wana Kenya, hausaidii wa Nairobi. Kwanza tengeneza hii Kenyatta yetu. Wakati tukiingia huko tupate kuna dawa. Wakati tunaenda huko tunapata kuna madaktari. Wakati tunaingia huko tunapata kuna chakula. Kwa hivyo tafadhali, hii siasa ingine yote na ni biashara mnafanya, wachana nayo. Kwanza tengenezea mwananchi wa hapa chini ile mahali anafaa kusaidika. Asanteni sana wana Nairobi, tushikane pamoja, tuhakikishe tumefagia Nairobi yote.
Huyu mbunge anatosha ama hatoshi? Huyu jamaa ameongea point, lakini ile ambayo imenifurahisha kwa yote, anasema, anauliza, kwani hii gym Kasongo anaendanga wanaekeleanga mawe kwa shingo peke yake?
Sasa nataka kumkaribisha the Iron Lady, Mama Jane Kihara wa Naivasha.
Asante sana DPL. Your Excellency Rigathi Gachagua, Mama Miradi na wana Nairobi, hamjambo? Harambee! Harambee! Kwanza ni kushukuru my sister, my baby sister Millicent kwa kututengenezea mkutano mzuri hivi. Mimi na Millicent ni sisi watu wale walitumiwa vibaya sana na Ruto. Kwanza tulizunguka na vuguvugu ilikuwa inaitwa Inua Mama. Inua Mama ilikuwa tupingane na BBI ile ilikuwa. Tukazunguka Kenya hii, tukazunguka. Wakati wa uchaguzi juu nilimuona akifanya kampeni ya hali ya juu sana. Sijui ni nini iliendelea. Kwa sababu I did not see anybody campaigning like Millicent. Kwa hivyo Millicent, watu wa Nairobi na waomba na wasihi, huyu mama ni mfanyikazi, ni mchapakazi, mama miradi, si ndio? Tulitumika vibaya, tukazunguka Kenya hii tukiambia vijana kazi mtapata, kazi mmejaribu kuuliza haiko. Saa ile mmesema you want your jobs because he promised industrialization. Hakuna industry mnaona isipokuwa ni hizo zake. Hizo zake anaendelea kununua. Vijana are being exported, wanatumwa nje kwa Waarabu, wanaenda kuuawa huko na kufanya kazi. Serikali ya Mwai Kibaki, where I served as an assistant minister, saa ile aliingia akatupea masomo pia, akasema wale wa Kenya wako nje warudi kwa sababu kazi iko, lakini huyo anawaambia nendeni kwa sababu hakuna kazi. Hii Nairobi yenu, Governor Ray Gakuya, munasema ati Sakaja amepeana kwa Ruto. Ruto anataka tu aingize mrija kwa Nairobi, ndio pesa ya Nairobi akule, kwa sababu Kenya yote ni yake, hakuna kitu ambaye sio yake. Chema cha jiuza. Sasa Ruto ako juu ya gari akituambia nimefanya, nimefanya, nimefanya. Serikali ya Mwai Kibaki, mlimuona juu ya gari akisema amefanya? Alifanya, tukawa na pesa kwa mfuko. Sasa hawa wanasimama kutuambia sijui dola ilikuwa iko dola. Wewe unajua dola kweli? Una haja na dola? Si unataka ufanye kazi uwe na pesa? Hii mambo tunaita basari. Hakuna kitu mzuri kama mwanaume anapiga kibeti ipi analipia mtoto yake shule. Lakini he has made us all beggars. Kila mtu sasa anaomba basari, hata wale walikuwa wanajifanyia kazi. Bwana Ruto, kuna watu ulifukuza Rift Valley, wakaja Nairobi, wakaja wakajijengea na wakajenga mabiashara yao. Umewatoa Rift Valley, umekuja sasa kubomolea hao Nairobi, mahali walijilete. Ruto, what do you want with Kenyans? You are leading a very angry society. Now that is why they are saying you are going to be one term. Eda konyita anyite. Akitaka kunishika, nimemwambia he lied to us. Tulizunguka na hiyo wheelbarrow, lakini hata sisi akili yetu ilikuwa chini kidogo. Wheelbarrow inaweza kupeleka wapi? Wheelbarrow inaweza peleka nyinyi anywhere. Tuseme to hell with wheelbarrow. Na hii mchaguzi wanafanya, unajua ni majina yenu wanachukua wanaweka kwa hiyo orodha yao. So you register with DCP, Na mami miradi nimekuwa na yeye, ni rafiki yangu, and I know she can work for Nairobi people.